China, wewe ni mchezaji mkongwe, captain wa muda mrefu pia wa Mlandege. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, wengi ni vijana, wewe ndio mkongwe kuliko wote, mmezungumza nini au umewambia kitu gani kuelekea huu mchezo?
La kwanza tumshukuru Mungu kwa kufika hapa salama na kutuamsha salama. Na kwa upande wa wachezaji na viongozi tupo katika hali nzuri, hilo la kwanza. Na la pili, ka motisha ya kucheza mechi ya kesho, watu wote hata dunia nzima ukiingia kuperform katika final ujue kwamba wewe ni mchezaji upo katika hali nzuri na kiakili upo katika mambo sawa sawa. Katika hamasa zote zilizokuwepo katika wachezaji ni nzuri sana, ni kubwa mno, kwa sababu mwaka jana tulicheza na Simba katika mambo ya group tukafunga, lakini safari hii tumekutana katika final kama alivyosema mwalimu wangu Mwalimu Jala hapa kwamba finali ni finali, hata timu iwe hamna timu nyepesi. Yani katika finali lazima timu zimefanya kazi, zime qualify na kesho tukijaliwa zinaingia katika mapambano, na wachezaji wako vizuri, tena vizuri sana, hakuna injury na yote, na mpaka sasa motisha ipo kubwa, hali ya juu sana.
Sawa, China anatuambia motisha iko juu na fainali hakuna mchezo mwepesi, hakuna fainali nyepesi. Nikaribishe maswali kwa China, baadaye tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna swali kwa captain? Karibu.
Kidogo zungumza kwamba kama wachezaji morali iko juu, lakini pia hamasa iko juu kwenda kucheza na Simba, lakini kwa namna gani mnakwenda kuwakabili Simba ambaye wamekuwa washindani wazuri kwenye michuano ya Mapinduzi msimu huu, tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita ambapo mliweza kuwafunga?
Unajua Simba ni timu kubwa, lakini kwa mpira sasa hivi ni jina, na Mlandege pia ni timu kubwa. Kwa sababu timu ishaingia katika kombe la Mapinduzi finali mbili, yani pia ni kubwa na tunawaheshimu, lakini mpira ni dakika 90 na matokeo na yote tutajaliwa, Mungu akitujalia tutakuta katika uwanja wa Amani kesho, atajulikana nani mshindi au nani kachukua nafasi ya pili. Kwa hilo ndugu mtangazaji, ndio nakupa taarifa ni kama hiyo.
China bwana, nakushukuru sana kwa niaba ya wachezaji wenzako na mimi niwatakie tu mchezo mwema siku ya kesho.
Asante.
Haya.